Unachimba kisima nini?
Amna bwana, sijui tena mambo mengi.
Habari zenu wapendwa.
Safi.
Safi tu.
Vipi, mbona ngwangu sana?
Amna cha maana ila sio poa.
Vipi, kuna nini Wini?
Ni juzi tu toka fariki Zuma. Leo hii mna mahusiano mwanaume mwingine.
Ani Wini, baada ya kumpongeza mwenzako ameweza kuondoa upweke, ndo kwanza unamsema.
Wini, sikiza shoga yangu, mimi Zuma nampenda sana na kumsahau na shida. Tena isitoshe, kila mara nakuwa natizama picha zake. Hapo niko naye tu ili kutuliza vidonda nilivyokuwa navyo.
Sawa, ila huko alipo si kama na amani.
Jua Wini, ni ngumu sana kumsahau Zuma. Nahitaji nipate wasaa.
Ila uwezekano upo.
Unasemaje?
Yeah, uwezekano wa kumwona upo.
Mbona sikuelewi, unamaanisha nini?
Sasa sikilizeni, nilivyokuwa mdogo, bibi yangu aliwahi kunifundisha na kunielekeza jinsi ya kuonana na mfu, ila inahitaji moyo sana.
Kwa nini?
Kwanza unatakiwa uamke saa 6 usiku, mwisho saa 8, alafu uwe gizani, unawasha mshumaa tu, huo umejifunza kwanza.
Alafu
Alafu unatulia kimya, alafu baadaye unataja jina lake mara tatu.
sijui kama nitaweza shoga yangu.
Tuacheni na hayo. Leo usiku kuna party. Tutaenda?
Yeah, tutaenda.
Sawa,
Okay.
Haya.
Twende.
Oh my God,
hivyo hivyo tutaenda.
Vipi, mbona hujajiandaa mpaka sasa hivi?
Sorry guys, nyie nendeni tu bila mimi.
Makubwa. Kisa nini sasa?
Kwani Krista kajiandae twende.
Jisikii vizuri, nendeni tu.
Haya, bye shoga, ulale salama.
Alichotufanyia sijapenda, sio vizuri. Siku mwema.
Zuma. Zuma. Zuma.